Mpenzi mtazamaji wa EFAC Fashion, karibu tena leo katika kipindi chetu. Leo tunaenda kushona nguo gauni ya tight 50 ndefu, ambayo gauni hii ni ya mtu mzima na vipimo vyake ndio hivi hapo ambavyo vinaonekana hapo: kifua, tumbo, urefu, bega, mkono na hipsi yake. Kama ni mara yako ya kwanza unaangalia EFAC Fashion, gusa alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Karibuni sana. Moja kwa moja tunaenda kuanza kupima nguo yetu, na kipande chetu ndio hiki ambacho tunaenda kukitumia kukata hafu. Hapa ninakikunja mara mbili, nimekikunja mara mbili, naenda kukikunja mara mbili tena, inakuwa mara nne. Kwa hiyo hapa ni moja, ninatoa vipande vyote, cha mbele na cha nyuma. Nyuma ncha ya zipu, hiki hapa ncha ya mbele. Moja kwa moja tunaenda kuchukua sasa vipimo vyetu. Urefu wa hafu ni inchi 15 hapa, tunaongeza na inchi 2 za kushonea, na huku urefu wetu unakuwa umeishia hapa. Bega ni inchi 14, tukigawa mara mbili tunapata ni inchi 7, ni hapa. Tunaongeza na nusu inchi hapa ya kushonea. Tunanyoosha mstari wetu, tunashusha urefu wa kwapa ni inchi 8, ni hapa. Tunaweka mstari wetu hapa. Tunapima shingo inchi 3.5, ni hapa. Tunashusha inchi 5, nimenyoosha mstari. Baada ya hapo sasa, naomba nikitoe kipande changu hiki, sababu vipimo vyetu vinaishia hapa. Tunaenda kupima sasa kwapa, ulichonga hapa na shingo ni round. Baada ya hapo tunapima kifua, kisha tutapima tumbo. Kifua chake ni inchi 36. 36 ukigawa mara 4 unapata ni 9, na 9 yetu tunaipatia hapa. Tunaongeza na inchi 2 za kushonea hapa. Tunapima tumbo. Tumbo ni inchi 32, ukigawa mara 4 unapata inchi 8, ni hapa. Tunaongeza na inchi 2 za kushonea, ni hapa. Tunanyoosha mstari wetu kutoka kwenye kifua kuja mpaka tumboni. Baada ya hapa tunaweka alama. Hii ni alama ya zipu na hapa. Baada ya hapo tunapima sehemu ya darts kutokea hapa hadi ya inchi 4. Tunaweka alama yetu hapa. Baada ya hapo sasa tunaenda kukata nguo yetu, maana vipimo tayari tumeshakamilisha. Tunaweka alama hapa. Hii ni ya darts. Hapa ni kwa ajili ya kipande cha nyuma, hiki ni zipu. Sasa tunaenda kukata nguo yetu. Kipindi ninakata nguo, naomba nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu, usubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila tunapo upload. Nimekata hapa, nimelinganisha shingo la mbele na la nyuma kwa sababu mteja anataka shingo la mbele na la nyuma vilingane. Na muonekano wa nguo yetu ni hivi kama unavyoiona hapa. Baada ya kukata afu, sasa hiki ni kipande cha chini, tunaenda kukikunja hapa, unakikunja mara mbili kama hivi. Naenda kukikunja tena mara mbili, inakuwa mara nne, kwa sababu naenda kutoa vipande vyote viwili, pia cha mbele na kipande cha nyuma. Hapa moja kwa moja tunaenda kuchukua vipimo vyetu. Hapa tunatoa afu. Sitaki haya maandishi haya yawe kwenye nguo yangu. Kwa hiyo vipimo vyangu vitaanzia hapa. Natoa afu ile Ule urefu wa hafu inchi 15. Alafu ninatafuta urefu wa nguo nzima, na urefu wa nguo nzima ni inchi 55. Naweka alama yangu hapa. Baada ya hapo sasa naenda kuchukua vipimo. Urefu kutoka tumboni mpaka kwenye hips ni inchi 12. Urefu kutoka tumboni mpaka juu ya goti ni inchi 19. Tunaenda kuchukua vipimo vya mteja. Tumbo ni inchi 32. Tukiligawa mara nne tunapata inchi 8. Ni hapa. Tunaongeza na inchi 2 za kushonea. Hips ni inchi 48. 48 tukigawa mara nne tunapata ni 12. Inchi 12 ni hapa. Tunaongeza na inchi 2 za kushonea. Hapa juu ya goti tunapima zile inchi za hips ambayo ni inchi 12, lakini hapa kwenye goti hatuongezi inchi 2, tunaongeza inchi 1.5 ambayo ni hapa. Hii ni kwa sababu ya kutengeneza shape. Baada ya hapo tunaunga kutokea hapa tumboni mpaka hapa kwenye hips. Kisha tunaunga tena kutoka kwenye hips kuja hapa kwenye goti. Alafu tunashusha chini kama hivi. Sasa tunaenda kukata nguo yetu. Tunaenda kukunja mkono, tunakunja mara nne. Urefu wa mkono ni inchi 13 ni hapa. Upana wa mkono ni inchi 12 ni 6 hapa. Tukiugawa mara mbili tunaongeza na inchi 2 za kushonea. Hapa tumepima inchi 12 kwenye kwapa hapa, ambapo kwapa letu tulikata ni inchi 8, tunaokata inchi 12. Tunaenda kukata mkono wetu, na huu ndio muonekano wa mkono wetu. Tutaushona kisha tutaona utakapokuwa umekaa. Mtazamaji, na hapa ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Nikukaribishe tena katika kipindi kingine. Kama una swali, comment hapo chini ili tuweze kuwasiliana. Karibuni katika kipindi kingine.